Vitu ambavyo unaweza kupika. Supu ya kuku. Nikwambia unacheka. Supu ya kuku na watoto wa kuku, yani mayai. Unaweza kutengeneza mayai kidogo ya kuka ya
Mayai ya kukaanga au ndo supu? Sasa hapo nataka nikuchekeshe. Kuna siku mama yangu alimwambia dada yangu kwa kazi kwamba kanipikie mayai, kanichemshie mayai. Akaenda kuchukua sufuria akaweka maji, afa akayapasua mayai akawa anachemsha.
Akaweka mule ndani.
Akawa anachemsha.
Wow.
Unajua watu tulisurprise kwa sababu kwa kitu cha ajabu mtu kumuona anachemsha mayai kama vile.
Ah, hapana, mimi na kama ni ya kuchemsha najua hauyapasui, unachukua kama ilivyo, unaweka ndani, unaacha maji. Sema unaweza kuta nachemsha mayai dakika 30, saa nyingine mwanzoni ndo nikaambia kwamba ni dakika 5 tu.
Mimi ninachojua kwamba mayai ukichemsha sana yana madhara yake, yeah. Na ukichemsha kidogo yana pia faida yake.
Oh. Kwa hiyo faida ni kuchemsha kidogo, sio kuchemsha sana.
Faida ni kuchemsha kidogo kwa sababu kuna protein zinakuwepo kwenye mayai, kwa unakuwa huziui. Ndio maana ukichemsha kidogo hata ukilikata yai linakuwa kama njano fulani hivi.
Nje tepe tepe unakuta limekuwa gumu ndani, sijui
Chemsha sana alafu kata, limekuwa gumu, yai inakuwa ile protein pia haifaidi vizuri.
haija. Oh, sijai kulifikiria hilo jambo hilo.
Inabidi ulifikirie kabla ya kupika mayai. Kitu gani kingine ambacho unapenda sana kukipika?
Mimi noodles ni kitu ambacho nilikuwa napendaga kupika, sema nikaja kuonyeshwa jinsi hizi noodles na health benefits za noodles, basically hivi vyakula ambavyo ni manufactured foods, yeah, kwa watu kama sisi wenye miili yetu kidogo inatufanya
Inawafanya muendelee ku
tuwe mateddy bear hivyo hivyo.
Ushawahi kufikiria DJ Baffi kufanya gym kupunguza mwili wako?
Lakini actually cha kuchekesha ni kwamba tangia mwaka jana mpaka mwaka huu nimepungua kilo zaidi ya 100.
Are you serious?
Ay, you are surprised.
Yeah, I'm very surprised. So unataka kuniambia DJ Baffi hivi umepungua kilo 100?
Hivi nimepungua zaidi.
Je, kama ungekuwa ndo una kilo 100 zipo hapa?
Ni yaani niko pande hivi.
Mama yangu mzazi.
Ah, unashtuka sasa hivi? Why?
Kwa lakini bado una ile kiu ya kutamani kuendelea kupungua.
Ndio, actually naendaga gym, napigaga gym sana. Yaani hichi kipindi hapa sasa hivi kwa sababu nimeanzaanza vijikazi kazi, naona kidogo ndo nimeanza kuwa kama timetable yangu ilikuwa imeshift. Maana nilikuwa nafanya gym at least 5 to 7 days a week, which is basically kila siku ya wiki. Lakini sasa hivi kwa sababu niko busy busy kidogo, mikazi vikazi vikazi vimeongezeka. Mungu, tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo tumechukua hatua kidogo, tunaendelea na kazi, vitu vikishanyooka tunaingia gym. Kwanza hapa Disemba yenyewe nataka kwenda kutafuta Disemba body
Ya kwenda nayo vacation.
ya kwenda
Oh.
uposhtuka sasa.
Okay, DJ Baffi, naomba unisaidie kuongeza maji ili tupate supu ya kuwekea kwenye pilau.
No. Kiasi gani?
Hata ukichota vikombe viwili.
Vikombe viwili vikubwa, sawa.
Yeah. Kwa hiyo DJ Baffi bana anataka akatafute vacation body ya kwenda nayo na watoto wazuri kwenda nao vacation.
Vacation body.
Jamani, bado tunaendelea na pishi letu la pilau leo. Bwana mgeni wangu mimi kusema kweli ananifurahisha sana. Anataka aende akatafute vacation body. And natamani ukienda kutafuta vacation body na mimi niwepo pembeni.
Why say?
Na mimi nikatafute vacation.
Karibu. Karibu.
Mimi niwe namba. Kwa hiyo unataka upate six pack.
Ah, six pack unajua kiukweli sisi we're okay with this one pack. Lakini one pack yenyewe ipungue kidogo, alafu six zionekane kwa mbali.
Hivi DJ Baffi una mahusiano?
Niko na mpenzi wangu mmoja hivi kashazoea utaira wangu.
No, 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 sio taira. Unajua kwenye mapenzi, mimi sio mzoefu kwenye mapenzi, lakini kwenye mapenzi nayo ukileta serious sana inaboa. Ya, ukiwa na mwanaume yuko serious inaboa.
Kweli, kweli.
Yaani muda wote yuko serious, yuko busy na kazi, yuko sijui hivi. Kiukweli mimi inaniboa. Yaani sitamani kuwa na mwanaume ambaye yuko hivyo, ndio maana yani
Nikuulize swali.
yeah. Ask me.
Okay, what type of guy do you like?
Hey.
Napenda okay. Nitasema mwanaume ambaye my type. Kwanza awe funny.
Okay.
Yaani tuwe like ana mcheshi, ana smile, like mkikaa sehemu hivyo, yani asiwe serious. Like mnachekeshana, mnacheka fun nyingi hivyo hivyo. Unajua pia inafurahisha kwenye mapenzi pia kwenye mapenzi kuna vimoment fulani bwana mkivifanya hata mkigombana unavikumbuka, I can't bila yeye.
Kabisa, kabisa.
So unajirudisha ndini ndini.
Kwani hicho tu unataka awe mtu wa
Hicho ya awe mtu mcheshi na pia awe ana care. Najua ma gentlemen siku zote ana care.
Most definitely, most definitely, ndio.
Yeah. Vitunguu vyetu vimeshabadilika rangi, vimeshakuwa rangi ya brown kama unavyoona DJ BAFFY.
Naam.
So hapa tunaenda kuweka
Garlic, kipenzi changu mimi.
garlic, kipenzi cha DJ BAFFY.
Yaani chochote unachotengeneza hata mkate ukiweka garlic fresh tu.
Huyu atakuja aje amuue mwanamke wake akimpikia.
Garlic.
Ina maana wewe ushindi kumwekea mwanamke wako hata mayai, mayai akamwekea mwanamke wake garlic.
Garlic ndio mimi nawekaga mayai kwenye garlic kwenye mayai yangu. Amini hivyo, unakata unasia pale na garlic kidogo, ukitia pale unaweka black pepper.
DJ BAFFY, mimi naomba nisikukaribishe tena jikoni kwangu maana utakuja unifanyie vitu vya ajabu.
Vitu vya ajabu ni hivyo vinavyorukaruka hapo.
Garlic yako unaoipenda. Okay, so now tunaenda kuweka carrots na hoho. Haya, tunachanganya hapa mchanganyiko wetu.
Oh yeah.
Bila kusahau tuliweka garlic, kipenzi cha DJ BAFFY. Tumeshamweka ndani hapo. DJ BAFFY anasema hata mwanamke wake atamwekea mayai.
Mayai garlic.
Mayai garlic.
Unachukua yai unalivunja, unachukua garlic unaweka kule, alafu unachukua chumvi kidogo, black pepper, tena unaweza umeshatengeneza mayai na maziwa kidogo.
Mama, uko chooni sikutakuwaje?
Amna, unajua ukitengeneza na maziwa yanabaki kuwa tepe tepe fulani hivi kidogo.
Hapana.
Mambo hayo.
Nyinyi DJ BAFFY huyu atakuja aje auwe mtu.
Na hautaamini, subiri, mimi nitakutengenezea siku. Tena una bahati, ningekuwa na frying pan hapa ningekutengenezea. Ah, kwani kachumbari vipi? Si nikutengenezea kachumbari?
Unitengezee kachumbari tena nimekumbuka hapa. Wakati naacha mchanganyiko wangu uchemke vizuri na kuiva vizuri, naenda kumkabidhi DJ BAFFY atutengenezee kachumbari yetu. Sasa sijui atatia garlic, sijui atatia hatatia.
Lazima.
Lazima tuweke garlic.
Lazima niweke gari.
Okay, kwa hiyo DJ BAFFY anaenda kutupikia kachumbari ya garlic.
Yebo.
Yeah. So sasa hivi tunaenda kuweka nyama. Unajua DJ BAFFY, nyama ukikaanga na spice na hivi vitunguu nyanya kidogo inakuwa ina ladha nzuri na pia inaiva vizuri, inakuwa laini. Unajua watu wengi meno hawana.
Vibogoyo.
Kwa ukipika hivi inakuwa nzuri zaidi. DJ BAFFY, ulitoka umeanza kazi yako una miaka mingapi?
Yebo.
Yaani miaka katika kazi yako ya DJ?
Mpaka sasa hivi na miaka 10 na.
10. Kwa hiyo ni nini? Ni legend wa DJ. How old are you, DJ BAFFY?
Mimi hapa sasa hivi mpaka sasa hivi nilizaliwa 93. Kwenye math ukoje?
93.
Yeah.
Mimi kwenye masa nilipataga 0.
Ah, basi niko 31 fulani hivi.
Kumbe ni mdogo, sio mkubwa sana.
How old are you?
I'm 21. I'm too young.
Wait, I'm 10 years different from you. Unasema mimi mdogo, sio mkubwa sana. Wewe mkubwa, mkubwa, mkubwa.
Ingawa si mkubwa sana jamani. Unakutana na mtu ana miaka 50 hata mingapi?
Ah, hivi mimi nilifanyia miaka mingapi? Mimi nilifanyia fanania miaka mingapi?
Ingawa mtu hawezi kusema kwamba umefanana na miaka mingapi DJ BAFFY kutokana na sura yako.
Sura yangu nani?
Ya, una sura ya kitoto.
Ana baby face.
Yeah, you have baby face. Jivunie hilo. Mpongeze mamako kwa kujalia kukupa baby face ndugu yangu.
Kuna mtu hapa alisema kwamba na sura tu, ile nyingine sina.
Una sura?
Kuna mtu hapa aliongea na sura tu, hii nyingine sina, muda si mrefu hapa, sijui nakumbuka.
Hello, mambo vipi? Karibu.